Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji wa idara na taasisi zote za serikali kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, hususan katika huduma wanazozitoa na miradi wanayoisimamia ili kuiepusha serikali kuingia katika migogoro ambayo inaweza kuepukika. Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 5 ya ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na uzinduzi wa mafunzo kwa mawakili wa serikali katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, Waziri Mkuu amewasisitiza mawakili hao kuwa wabunifu katika kuishauri serikali ipasavyo kuhusu mashauri yaliyopo.
Ongezeni umakini na ushirikiano mnaposhughulikia masuala yanayogusa uwekezaji ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga mazingira bora ya kuvutia uwekezaji. Wizara zote, idara na taasisi za serikali, toeni ushirikiano kwa ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali kwa kuhakikisha ushahidi, taarifa na vielelezo kwa ajili ya uendeshaji wa mashauri vinapatikana kwa wakati. Wizara, idara na taasisi za serikali, fanyeni kazi kwa karibu na ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali katika uendeshaji wa mashauri na madai ya usuluhishi yanayohusu serikali, kwani ndiye mwenye mamlaka ya kisheria ya kusimamia mashauri yanayohusu serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. Taasisi zote zilizopewa hati idhini ya kuendesha kesi za madai kwa niaba ya Wakili Mkuu wa Serikali zitekeleze masharti yaliyopo kwenye hati idhini.
Waziri Mkuu amesema mawakili wa serikali wamepewa dhamana kubwa ya kuitetea serikali katika uendeshaji wa mashauri ya madai na usuluhishi, hivyo waongeze bidii na juhudi katika utendaji kazi na wafanye kazi kwa uzalendo, weledi na uadilifu.
Endeleeni kufanya kazi kwa weledi, mkiweka maslahi ya taifa mbele, na serikali kwa upande wake itaendelea kuwaunga mkono.
Pia Waziri Mkuu ametoa msisitizo kwa taasisi zote za umma zenye mawakili wa serikali kuzingatia suala la utatuzi wa kero za wananchi ili kupunguza mrundikano wa mashauri ambayo hayana ulazima wa kufikishwa mahakamani, hususan katika kipindi hiki cha miaka 3 ambacho Wizara ya Katiba na Sheria inatekeleza kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria nchini kote unaoitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema katika kipindi cha miaka 5 tangu kuanzishwa kwa ofisi hiyo ambayo inafanya kazi kwa weledi, imeweza kuisaidia serikali kuokoa zaidi ya shilingi trilioni 7 kutokana na kutatua baadhi ya migogoro kwa njia ya usuluhishi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mwaka huu wa 2022 2023 ambao tunakwenda kuumalizia katika siku chache zijazo, wameweza kumaliza mashauri 65 na kwa usuluhishi mashauri 7, na katika mashauri hayo yote wameweza kuiokolea serikali shilingi trilioni 7.57.
Dr. Boniface Luhende ni wakili mkuu wa serikali, amesema baada ya uzinduzi huo wanatarajia kuendesha mafunzo ya siku 3 kwa mawakili wa serikali zaidi ya 600.
Baadhi ya mifano ya mafanikio yaliyopatikana katika miaka mitano tokea kuanzishwa kwake ni kama ifuatavyo. Eneo la kwanza ni kuhusu usimamizi wa mashauri ya madai na usuluhishi. Mheshimiwa mgeni, katika mwaka wa fedha 22/23 hadi kufikia Aprili 30 mwaka 2023, ofisi ilimaliza mashauri ya madai 518 na kati ya mashauri hayo mashauri 45 yaliisha kwa njia ya majadiliano. Ofisi pia ilimaliza mashauri ya usuluhishi 15 na kati ya mashauri hayo mashauri 6 yaliisha kwa njia ya majadiliano.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.